Wananchi waliokuwa wakifanya shughuli za uvuvi katika Mto Katuma ambao unadaiwa kuwa ndani ya hifadhi ya Katavi wameomba kurudishiwa fedha walizotoa kwa ajili ya kukatiwa vibali vya uvuvi kutokana na vibali hivyo kutoainisha eneo la kufanyia shughuli hiyo. Madai hayo yamekuja baada ya mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuph kufika katika eneo la Sitalike na kusikiliza kero za wakazi wa eneo hilo na kubaini wananchi hao kukosa eneo la kuvulia samaki hali ya kuwa wana vibali vya kufanya shughuli hiyo.
Kuna wenzangu wa uvuvi, watu wa uvuvi walikatishwa vibali hapa. Na nashukuru kwenye maelezo ya mkubwa wangu pale, watu wa hifadhi walisema vibali huwa vinaainisha ni wapi unakwenda kuvua. Nimenoti hayo maelezo kama sijasahau. Sasa vibali tulivyokatishwa sisi hapa vilikuwa vya ujanja ujanja, havikuainisha sehemu ya kwenda kuvua. Ndio shida inakuja pale. Unaweza ukawa na kibali kwa kipengele hicho, bado yule bwana akakuzuia, atakwambia umetoa kwangu. Hatukatai. Ila tunataka tupate majibu hapa, zile pesa walizokatisha vibali halmashauri na msaidizi mkurugenzi yuko hapa, na huyu ndo anahusika na mambo ya uvuvi na mifugo, watueleze zimekwenda wapi na kama zimefanya matumizi, sisi tunataka tuvue wapi? Kwa sababu huwezi kuniambia nikavue Kabenga. Kabenga tunavua wapi? Vibali vinaonyesha hivyo. Kabenga hakuna samaki hapo. Samaki wanapatikana hapo. Unapokuja kunipa elimu sehemu ya kuvua, na kati mimi najua Kabenga sitaki kuvua samaki hakuna. Mimi ninachojua mtu astalike kwa akili ya kawaida hahitaji degree wala form 6. Sitalike kuja kusema maana ya kuvua, siwezi kuvua Ugala. Lazima kwa kuvua ni wapi? Toka Katuma. Kwa hiyo ukinikatisha kibali kwa maana ya halmashauri, tafsiri yake ni nini? Kwa mwananchi wa kawaida, umenipa kibali na ruksa ya kwenda kuvua wapi? Kwa watu eleze hapa zile pesa zimekwenda wapi? Na kama vibali hivyo si halali, pesa zirudishwe kwa watu.
Na majibu aliyoyatoa huyu mheshimiwa alisema uvuvi kwa hapa, leseni zilizokatwa na halmashauri wanavua mto Katuma, nani mto Kabenga. Akiwepo waziri pale. Tena hilo swali niliuliza mimi mwenyewe. Majibu yaliyotolewa na halmashauri yalitoka kwamba mheshimiwa waziri wa mifugo na uvuvi, leseni tulizozikata eneo la uvuvi tuliwaelekeza wavue mto Kabenga.
Lakini changamoto ni kubwa tunayoipitia pia mheshimiwa. Hata mkuu wa wilaya wakati ni Lubinga hapa alikuja, kama mnakumbuka, tulikaa naye pale shuleni, akasema jiorodhesheni majina vizuri ili nione uhitaji wa wananchi kuhusu swala la kuvua. Tukajiorodhesha vizuri hayo majina yalivyokwenda, mrejesho wake ulivyokuja ni kwamba jina namba 1 mpaka 200 wamuone afisa uvuvi Ziwa Tanganyika wakavue, na jina namba 201 mpaka 350 wamuone afisa uvuvi Rukwa waende wakavue. Je, alikuwa ndio makubaliano yetu?
Akijibu hoja hiyo, afisa kilimo, mifugo na uvuvi halmashauri ya Nsimbo Daniel Walakunga amesema kibali walichopewa kiliwaelekeza kufanya shughuli za uvuvi eneo lolote ambalo halipo ndani ya hifadhi, huku afisa uhifadhi Meleji Molel akidai shughuli za uvuvi katika Mto Katuma zilizuiliwa kutokana na baadhi ya watu kutumia mwanya huo kufanya uhalifu ndani ya hifadhi.
Kimoja kilikuwa ni shilingi 10,000 na leseni ilikuwa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama mtu alikata kibali na leseni alilipa shilingi 30,000. Lakini kuna mwingine alikata leseni tu kwa sababu ya kufanya shughuli tu ya kunini, yeye alikuwa hahusiani na uvuvi. Akakata leseni tu kwa ajili ya kufanya biashara ya samaki. Alilipa shilingi 20,000. Kwa hiyo jumla yake ndio hii ambayo nimeitamka hapa, shilingi 5,580,000. Sasa nilikuwa nimesema hivi kwamba vibali na leseni zilizokuwa zinatolewa hazikuwa na mpaka ndani ya halmashauri zaidi ya yale maeneo ya hifadhi. Kibali kilichozalishwa hakikuwa kina mamlaka ya kwenda kufanya kazi ndani ya hifadhi. Ilikuwa ni sehemu nyingine yoyote ndani ya halmashauri.
Kulingana na uongozi uliokuwepo miaka hiyo kabla ya Operation Tokomeza, walikuwa kulingana na ujirani mwema waliachia lile eneo watu wafanyeje, wavue, na watu wakawa wanavua kulingana na ujirani mwema. Lakini wakati wa kufanya hivyo, watuhumiwa watu wengine wahalifu sasa walikuwa wanatumia mwanya huo kufanya ujangili au uhalifu mwingine ndani ya hifadhi.
Kulingana na hilo basi, baada ya Operation Tokomeza kuja, ikafuatiliwa vizuri matumizi ya hilo eneo kwa uvuvi, wakakuta kwamba wanatumia tofauti, yani mtu anajifanya mvuvi lakini anafanya uhalifu mwingine. Ni sawa tu na Situbwike. Kuna watu wanafanya kama wengine wanalima kweli na wana familia zao, lakini kuna wengine wanaingia wanajificha huko, baadaye wanaingia porini wanafanya wanachokijua wanatoka. Kwa ndivyo ilivyo, na taarifa pia tunazo. Kwa hiyo hilo eneo la kuvua samaki halijafanyiwa namna yoyote, ila baada ya Operation Tokomeza kuja, sheria ikasimamiwa kama ilivyo, hakuna tena cha ujirani mwema wala cha nini. Kwa hiyo lakini serikali ikitoa maelekezo kwamba achieni watu wetu GN, sisi inaachiwa, wananchi wanafanyia kazi.
Naye mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuph ameagiza wananchi hao kurudishiwa fedha yao ili kuepusha mgogoro ambao sio wa lazima baina ya wananchi na serikali.
Wameshasema wao lengo lao ilikuwa kuvua mto Katuma, hawaruhusiwi kuvua na walikatishwa vibali kwa ajili hiyo, basi hela zirudi. Mgogoro utakuwa umeisha, mtasubiri majibu ya KANAPA. Ila rai yangu nyingine, tujiandae pia kwenye uvuvi wa kisasa wa kuwa na mabwawa.
Mbali na kero hiyo, pia wananchi hao wameomba kuboreshewa miundombinu ya afya katika zahanati ya Sitalike, hususan jengo la huduma za kina mama wajawazito. Neema Huseni, Nipashe Digital.